Wa huduma wa Injili kwamba umeweka kwa moto hiyo ama italeta shida, uweke kwa moto hapo sio. Tuwaombee wahudumu wa Injili kwa ajili ya Injili siti kupenya katika kupitia wao. Tunawaombea kwa bidii, tunawaombea kwa bidii. Na nataka kuona watu wakinena katika lugha, watu wakiomba katika roho. Somo ambalo tunaendelea nalo la sana sana kwa mkesha kuhusu maombi, kule mbele tutafundisha zaidi kuhusu kunena kuomba katika roho, ili watu waanze kuomba katika roho. Na zaidi ya yote, unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu ana utoshelevu ndani yako wa wewe kunena katika roho, kunena katika lugha. So wacha kusikia ati oh, nikitamka hivi ita sound hivi na yule karibu na mimi atahisi vipi. Just speak in the tongue. Haleluya. Speak in the tongue. Umefundishwa vizuri katika ufufuo wa Kristo na unaelewa. Maana kama unaelewa kile Mungu amefanya ndani ya Kristo na unaelewa kwamba ni katika ufufuo wa Kristo umesaliwa, basi una uwezo wa kunena katika roho. Haleluya. Unanena katika roho. Na ujue, hebu nikufundisha kitu. Mitume wakati ambapo wangefundisha Injili, mara mingi alikuwa anafundisha Injili, alafu anapokuwa naomba na kuombea watu wanalipuka na kuanza kuzungumza katika roho. Na jambo lingine, mitume wakiwa katika wakati wa Pentekoste, hatuambiwi kwamba walifundishwa namna ya kunena kwa roho. Haleluya. Lakini walikuweko pale ghafla, nguvu zikaipuka ndani yao, zikalipuka na wakajikuta kwamba wananena katika roho, wananena katika roho ama wananena katika lugha. Wanaomba katika roho masaa 3. So usianze kusingizia kwamba Bwana mpaka tu nifanywe hivi. Kunena kwa lugha, maana unavyofundishwa kweli ya neno la Mungu, hizo kweli zinakusaidia wewe kunena katika roho. So speak in the tongue kwa muda mrefu, muda mrefu zungumza katika roho. Maneno ya akili yawe machache, lakini maneno ya roho yawe ni mengi zaidi. Speak in the tongue kwa bidii. So unaweza ukasema kwamba ninawaombea nafikiri unanisikiza. Naweza sema kwamba ninawaombea wahudumu wa Injili. Lengo langu kuwaombea, nataka Injili kubalike, Injili yao, huduma yao ikubalike mbele ya watakatifu. Mungu awape usemi wa kusema neno lake kwa ujasiri, walindwe katika mikono ya watu wabaya. Alafu unaanza kunena katika roho, nena katika lugha, unanena, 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 unanena. Unavyofanya hivyo unawaombea katika usahihi kabisa. Haleluya. Lakini ukinena maneno ya akili utajikuta mara mingi unazungumza vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu sana, vya ajabu ajabu. Utajikuta umechoka, unaanza kuzungumza mambo mengine ambayo si sawa. So tutaombea pia waamini kwamba kuwe na shauku ndani yao, kuamke shauku ndani yao isiyokuwa ya kawaida kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Wajitoe, wajitoe, wajitoe kwa bidii, wajitoe kwa bidii. So kuwe na hiyo shauku, kuchamke ndani ya mioyo yao kwa ajili ya wao kujitoa na kutumikia kanisa, kutumikia kanisa. Wajue wajibu wao, wakuwe katika maarifa, wakuwe katika hekima ya kumjua Kristo. So tunawaombea sana macho ya mioyo yao yazidi kutiwa nuru. Haleluya. So tunaomba kwa bidii, tunaomba kwa bidii, tunaomba kwa bidii. So Yesu ni Bwana. So anza sasa kumshukuru Bwana, mshukuru Yesu kwa furaha, mshukuru Yesu maana ametenda kazi kuu ndani yako. Yesu ni mwema, Yesu ni mwaminifu. Mshukuru, mshukuru kwa kila ambacho amekifanya. Mshukuru kwa ajili ya uzima, mshukuru kwa ajili ya ahadi zake zimetimia ndani ya Kristo. Tunaona kwamba ahadi ya kufufua Kristo imekwisha timia katika yeye. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wake. Mshukuru kwa kile nguvu zake zinatenda kazi ndani yetu. Tumejifunza vyema kwamba tunapoomba nguvu za Mungu zinatenda kazi, zinapatikana, zinadhihirika na zinatenda kazi. Ni utendaji kabisa kamili. Muombe Bwana. Mshukuru kwa ajili ya nguvu na uweza wa ajabu. Mshukuru kwa ajili ya uponyaji, afya njema katika maisha yako. Mwambie yeye anaweza kweli kabisa. Yeye ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mkuu, ni Baba wa uzima, ni Baba wa upendo. Hatuoni haya kwa ajili ya kunena juu yake, hatuoni haya kwa ajili ya kuhubiri habari njema, hatuoni haya, bali tunampa sifa, tunamtukuza yeye, tunamshukuru katika uweza wake wa ajabu.